Yes, na nusu fainali ni leo. Nigeria na South Africa, Ivory Coast pamoja na DR Congo. Ngoma ni ngumu kweli kweli leo.
Kwanza tunatandaza mkeka. Oscar, finali yako.
Finali itakuwa ni Nigeria dhidi ya Ivory Coast.
Baba Levo.
Kiuhalisia mimi, unajua watu wanasema kwa tupende majirani, lakini Kongo tangu wametung'oa, hemu wanaomba waishie hapa.
Kosa lao. Kwani umetungoa hawajatufunga.
Naomba waishie hapa.
Na Baba Levo yuko sawa. Unajua maisha sometimes yanahitaji roho mbaya.
Alafu sasa kuna mechi nyingine. Leo kuna mechi mbili.
Nigeria na South Africa.
Nigeria na South Africa. South sawa.
Nilijua ilimeanza kwenda South sasa hivi. Alijua kwenda Kongo. Kwa hiyo lina urafiki wa Nilijua litasema South Africa.
Acha South wapate nafasi kwa sababu
Na kama Dubai na Rwanda wangekuwa pia na timu, angeenda kusupport timu zake.
Lingesema Rwanda. Ungesikia Rwanda wanashinda hiyo mechi. Mimi naenda kwa, napenda sana fainali na natamani na nadhani itakuwa Kongo na South Africa. Yaani fainali iko kwetu. Fainali haiko West, fainali haiko kaskazini, fainali kinapigwa hapa. Afu hawana boda wale. Kongo na South hawana boda. Lakini fainali iwepo hapa. Yaani ule mpira tu tumeurudisha huku chini huku kabisa huku.
Ndo mtanange utanoga.
Itakuwa bomba sana. Alafu kuna mwaka huu mara nyingi Oscar, wababe wakiwa wanaondoka.
Ndio.
Kwa mfano fainali ya Champions League mwaka 2004. Wewe jiulize ilikuwaje Monaco akakutana na Porto. Yaani Madrid alikuwa wapi? Barcelona alikuwa wapi? Manchester wako wapi?
Bayern, Liverpool,
Bayern wako wapi? Liverpool wako wapi? Chelsea, yaani timu zote zile kubwa ziko wapi?
Juve, Inter, AC.
Juve, Inter, AC hazipo kwenye hiyo fainali. Kwa hiyo kama wakubwa wengi waliondoka huko, basi tumalizie tu kwa fainali ya watu ambao yani wanaonekana kama walikuwa underdogs, hawakuwa wakubwa kwenye hii michuano. Ipigwe pale Ivory, ipigwe pale South Africa, wapige na mapapaa hapa.
South Africa, DR.
Pap?
Ingawa kuna tofauti moja tu Edo. Hizi timu nne zote zilizobakia kwenye nusu finali wote wamewahi kuwa mabingwa kwenye nyakati tofauti
Yeah.
Okay.
ya michuano hii. Kwa hiyo kila taifa lina experience ya kushinda taji hili. Kongo amekuwa bingwa, Ivory Coast amewahi kuwa bingwa, South Africa amewahi kuwa bingwa, Nigeria amewahi kuwa bingwa. Kwa hiyo hawajabaki wale underdogs, ingawa haiondoi ukweli kwamba zile top 5 team bora Afrika zote zimeng'oka, lakini hawa wote waliosalia wamewahi kushinda taji hili.
Hazipo.
Ila mimi kitu kingine ambacho napenda sana machozi ya mwenyeji basi tu.
Kwa hiyo
Hiyo roho mbaya tu.
Yaani ninavyoona vilio jukwani vya mwenyeji, waga nasikia
atoke leo. Atatoboa.
hapana.
raha.
Anela, ukienda Ivory Coast ukaona namna ambavyo wanaipenda timu yao, namna ambavyo wanaishabikia, namna ambavyo waliumia hata pale ambapo walifungwa goli 4 za nadhani zile.
Alafu Baba Levo siku zote. Equatorial Guinea.
Wewe mwenyewe kuna kanguvu kana kuingia moyoni kusema Mungu awasaidie washinde, libakie nyumbani.
Walilia.
Walilia, walipigana, walipigwa, wamefungwa. Wengine wako jela hivi tunaongea mimi na wewe.
Hata hivyo wamepambana kufika mpaka nusu fainali.
Hawajapambana, yani ni Mungu mkubwa. Sisi hatukumfunga Zambia.
Pale tungekuwa mtiserereko.
Wenyewe walikuwa wamepoteza nafasi yao, ilikuwa ni ya kwetu sisi. Sisi tungemfunga Zambia tukadraw na Congo tungekuwa na point 4.
Hata kwa best loser tungeenda.
Wangekuwa best best.
Unajua alikuwa anazungumzia mashabiki wa Ivory Coast na namna ambavyo wanaipenda timu yao. Ujue Tanzania hatuipendi Taifa Stars. Sisi tunapenda Simba na Yanga. Watu wengi wanazifia sana hizi timu. Unaona kwa mfano last time Yanga ameenda kucheza na El Merreikh hapo Kigali. Katika historia haijawahi kutokeza timu iliyopeleka umati mkubwa
Away.
Wengi sana.
away kwenda kushangilia timu yao kutoka hapa nyumbani. Lakini national team huwa inacheza Kigali, huwa inacheza Nairobi, inacheza Kampala. Hujawahi kuona hilo jambo. Watu huwa wanazimia Simba ikifungwa, watu wanalia. Juzi kuna angalia mechi ya Dodoma Jiji, dakika wakati zinakwenda, mashabiki wa Yanga ukiletewa karibu, machozi yanataka kutoka.
Wanalia.
Lakini umewahi kumuona mtu anazimia national team imefungwa? Kwa hiyo kuna cha kujifunza kwa Ivory Coast, na hasa kwa sisi ambao tumeenda tumeona namna ambavyo wale jamaa wanafia timu yao.
Yeah.
Hata jezi siku timu yao inacheza ni karibu nchi nzima imevaa jezi.
Mwendesha baskeli, dereva taxi, abiria kwenye daladala na nini.
Ndo uzalendo huwa hatuna.
Lakini pia na wewe umeongea vizuri kuhusiana na mashabiki, lakini pia na wachezaji wao namna wanavyojituma inawapa moyo. Kwa sisi kama watu wa hamasa tunahamasisha mashabiki waishabikie timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia tunahamasisha zaidi wachezaji. Timu ikiwa inafanya vizuri, ni rahisi wewe kufunga safari kwenda kufanya nini? Kuiona popote, kuishangilia.
Kushangilia.
Lakini kama timu unaona watu wajitumi hawafanyi chochote, unaona kabisa nikienda huko naenda kushangilia vitu gani? Naenda kwenda kulia Rwanda, kulia Kongo. Tunahamasisha zaidi watu ambao wako kwenye benchi la ufundi ambao wanachagua wachezaji kwenda kuichezea timu ya taifa, Taifa Stars, wachague wachezaji ambao kiuhalisia hata kama hawana majina lakini wana vipaji vya kutosha ambavyo vinaweza vikawafanya Watanzania wakiangalia Tanzania inacheza hata na Brazil waseme tunaweza tukapata chochote. Hiyo tutafunga safari kwenda Brazil
Unajua tungekuwa na uzalendo, acha niuite uzalendo. Tungekuwa tunaipenda timu yetu ya Taifa Stars kama Bongozozo anavyoipenda hii timu, tungefika mbali sana.
Yani.
sana.
Bongozozo hasubiri serikali, hasubiri TFF, hasubiri kitu chochote. Unajua mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Haki yake mpe. Yeah.
Yule jamaa anaondoka kwa resources za kwake, anafika kule, anaenda kumobilize na hajaishia kwenye national team.
Analipia watu tiketi, anaajiri vikundi vya ngoma
Nakumbuka nimewahi kukutana naye Boston kwenye marathon, kwa sababu tulikuwa na Mtanzania anayekimbia pale na akamaliza kwenye nafasi ya pili. Bongozozo katoka UK, nimekutana naye Boston, kaenda kushangilia kwa sababu tu kuna Mtanzania. Kwa hiyo sijui hii inaweza kubadilika vipi, lakini Simba na Yanga kishabiki kwenye nchi yetu zina nguvu kuliko Taifa Stars. Yaani watu wengi wapo tayari kufia hizi timu na sio kuliko national team.
kuliko national team.
Yaani ikifungwa ile, jana tulikuwa tunazungumza hapa namna ambavyo hatuheshimu vitu vya umma. Yaani vitu vya umma kwetu tumetengeneza mentality ni kama shamba la bibi. Yaani national team watu wakifika kwanza wanachoweza kusema ni kwamba hebu ifungwe tu hiyo timu turudishe wachezaji wetu kwenye timu.
Iondoke kwenye klabu zetu, which is very unfair.
Kwani Taifa Stars inaunganisha wachezaji kutoka timu gani na timu gani?
Zote nchini. Wote ambao ni the best.
Wengi wanatoka timu gani?
Lakini hata hivyo wanashangiliwa kutokana na timu zao wakati mwingine. Kuna watu ambao wanajua hawapendi kumuona Fei akifanya vizuri hata kwenye national team. Au hata asipocheza hawezi wakasimama nyuma yake wakasema kwa nini Fei hajapangwa.
Kwa hiyo tunaleta utimu sasa.
Kwa sababu hawajapenda namna alivyoondoka mjini. Taarifa nyingine.
Sema hapo kabla hujatoka. Nadhani mahali pekee ambako mashabiki wa Young Africans kwa mara ya kwanza wanaweza wakamtaka Faisal awe kwenye kiwango chake kile cha lami ni mechi inayofuata dhidi ya Mnyama. Yaani kwa mara ya kwanza tangu Fei aondoke Young Africans, mahali ambapo wanatamani awe kwenye kiwango chake kile cha kupiga mashuti kutoka Kibaha na akaingia CCM Kirumba ni mechi dhidi ya Mnyama inayofuata.
Adui mwombee njaa.
Unasemaje? Ah, hiyo ni kweli.
Huyu
Ni kweli. Wapigwe. Kwa sababu gani?
muda sio mrefu Yanga watamshangilia Fei.
Mimi nadhani wapigwe tu.
Nani wapigwe?
Kwa mara ya kwanza.
Nani wapigwe?
Mnyama apigwe. Unajua akipigwa hiyo pressure ambayo yuko anatuletea hatuitaki. Sababu yuko chini yetu, anakuja kwa pressure kubwa. Apigwe ili apumzike, akate tamaa. Lengo sisi tunataka akate tamaa.
Wamefunga 4 jana, unasema apigwe.
Ni timu gani amefunga wewe?
Wamerudi kwenye kiwango waliokuwa hawana furaha sasa hivi wana furaha sasa hivi.
Ni timu gani amefunga Virandage wale? Wale si vila. Wewe unajua Waha wanawaita
Wanyamwezi.
Kitayose Virandage.
Hakuna timu inaitwa Kitayose.
Unajua basi utajijua. Kitayose wanaitwa Virandage. Unajua Virandage ni watu gani?
Vilandage ni nini?
Unajua kosa kubwa la watu maskini.
Virandage ni mazuzu.
Simba kacheza mechi mbili back to back dhidi ya Mashujaa Kigoma wamekufa, dhidi ya Tabora United wamekufa.
Haya. 1 4.
Na magoli.
Ukifunga magoli hata 100 kwenye mchezo wa mpira wa miguu, unaondoka na alama 3.
No, inakusaidia kwenye
Haziongezeki.
Hakuna kitu.
Kwenye magoli, kwenye magoli
inakusaidia kwenye goal.
Yaani hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama kushangilia kufungwa.
Anakudanganya wewe. Inakusaidia kwenye goal difference.
Yaani Mashujaa wamefungwa, wana feel relief kwa sababu Tabora United inaenda kufungwa goli nyingi zaidi.
ambao ni Mashujaa.
Ukumbuke hakuna kitu chochote ambacho Mashujaa na Tabora United wanachoshindana. Sio, unanielewa? Yaani watu wa Kigoma wanafurahia kufungwa na Simba kwa sababu tu wamefungwa kamoja.
Moja.
Hii goli moja moja kwenye baadhi ya matukio huwa linataga mambo mengi sana ambayo yanatokea huko mbele.
Lakini unajua
Umefungwa 4, usete Mashujaa yeye huyu alitabiria hawa wanakufa 5. Yeye kwamba Simba kule anaenda kuwapiga 5.
Sijawahi kusema tano.
5 zimekuja kwake 4.
Ilienda mechi ya Azam kule kucheza na Mashujaa. Akabwata bwata hapa nini baadaye kilichotokea ni nini?
akakimbia studio.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.